Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ndugu zangu wapenda kheri popote mlipo duniani, bimashiatillahi azza wa jalla, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tunaendelea na harakati ambazo tunamuomba Mwenyezi Mungu azza wa jalla ajalie kupitia harakati hizi, atujalie kheri sisi na wazazi wetu na wazee wetu na walimu wetu na wale wote ambao ni sababu ya kufikia harakati hizi za kheri ambazo tunazozifanya. Kama tunavyowajulisha kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwamba Madrasatul Ameen tumebuni katika sehemu ya kama mradi mdogo wa kuweza kuendesha madrasa yetu na kupiga hatua katika yale malengo tunayoyatarajia. Mbele yenu mnaona ni viatu ambavyo vimetengenezwa na vijana kwa kushirikiana na maalimu wao, vijana hawa ambao mnawaona, na hii ni moja katika programu ambazo zitakuwa ni endelevu katika madrasa yetu, kwa maana kwamba kijana atakapokuja kusoma elimu ya dini pia atafundishwa elimu ya kazi kama hii ya mikono ambayo itamsaidia yeye katika maisha yake ya baadaye na familia yake, lakini itamsaidia katika kazi ya dawa. Kwa hiyo ni waombe wapenda kheri popote mlipo kwamba hili tulilolifanya lengo ni kuwafikia tu ili kheri zipate kwenda. Tunatamani hivi tusiviuze tu, kila mtu tumpe katika wale wapenda kheri wadau wetu, kila mtu apate pea moja moja avae. Lakini ukitoa chochote katika hili, maanake utakuwa umesaidia harakati kwenda mbele zaidi na zaidi. Kwa hiyo inshallah hivi viatu vinauzwa na bei, wewe mpenda kheri utaona mwenyewe bei, uanze na bei gani. Sisi tutakuwa na ile bei ya angali, ni bei ya awali, yani tutakuwa na bei ile ya awali, lakini wewe mpenda kheri, bismillahi mashallah, unaweza ukanunua kwa kadri vile Mungu atakavyokuwafikisha. Lakini pia kama mmeona tumeweza kununua kompyuta baadhi, na lakini baadhi nyingine alhamdulillah, kuna mtu wa kheri, Mwenyezi Mungu amjalie amzidishie pale alipotoa, ametupatia hizo kompyuta. Kwa hiyo hii yote ni moja katika njia za kutaka kufikia yale malengo mapana ambayo tunayawaza na tunayataka tufikie. Kwa hiyo ndugu zangu, nakukaribisheni ndugu zangu popote mlipo, ambao mpo Tanzania, nje ya Tanzania, babun maftuh, mlango uko wazi. Naweza ukatuchangia kupitia namba za simu ambazo mnazoziona hizo. Lakini pia mnaweza kutuchangia material, lakini pia mnaweza mkachangia kufanya huu mradi ukawa mkubwa zaidi. Lakini chochote kitakachopatikana kupitia hii na kupitia miradi mingine ambayo tutakayoibuni biidhnillahi rahmani, na nafasi mnayo watu wa miradi, mnaweza mkatuambia tufanye hiki hiki hiki. Kheri zote zitarudi kwa hawa vijana na vijana watakaokuja baadaye. Nawatakia kila la kheri, na waombea Mungu wawajalie kheri na baraka. Mwaka 2023 unaingia, huo uwe ni mwaka wa mafanikio kwenu. Kila mipango mlioipanga Mwenyezi Mungu awajalie mipango yenu itimie. Na tunamwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu ampe afya, Mwenyezi Mungu ampe taufik, Mwenyezi Mungu amjalie kila yale mazuri ambayo na yeye anayafikiria, Mwenyezi Mungu ampe taufik ya kuyafanya ili Tanzania yetu izidi kupata nuru. Karibuni sana wapenda kheri, karibuni sana kina mama, karibuni kina baba, karibuni vijana, mlango uko wazi.
Tushindane katika kheri, tushindane katika kheri, na kwa Mungu tutapata makubwa zaidi ya haya ambayo tunaishi nayo duniani. Shukran wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.